Majina yangu ni yale yale, niite Producer ENOSH au niite King E. Tunaingia katika somo letu la pili la upigaji wa gita. Kama kawaida yetu, njia zetu ni rahisi sana. Ukifuatilia kwa makini kuanzia njia ya kwanza na mpaka kufika hii njia ya pili na kuendelea, utajikuta umekuwa mpigaji mzuri sana. Naendelea kusisitiza kwamba gitaa ya solo ni rahisi mno. Ni rahisi kuliko unavyodhani. Isipokuwa watu wanaiogopa tu kwa sababu ya namna ya kuchanganya changanya vidole ndio wanaanza kuona kazi. Lakini ukienda na hii misingi utaanza kuona kwamba gitaa ya solo ni rahisi mno. Rahisi kabisa. Kuna wakati mtu anaweza akawa na henya, wewe unafanya tu running kwa sababu unakuwa umejua vipengele. Lakini usisahau kusubscribe ili uwe unakutana na matukio ya mara kwa mara. Na vitu vingi sana, kwa hiyo nitakuwa naachia kimoja kimoja baada ya kingine. Spidi yenu ni nzuri, inaridhisha, kwa hiyo ndio maana nimeanza sasa kurusha masomo double double. Kadri mtakavyokuwa mkiendelea kusubscribe na kushare kwa wingi, na wengine wanapiga simu, wengine wanatuma hadi vocha, inanipa hamasa ya kuendelea kufundisha. Okay, leo tuingie katika somo letu la pili. Leo nataka nikugusie namba kwenye gita ya solo. Nakumbuka gita siku nanilia somo la kwanza tulishika mishiko mitatu. Tulishika I, tulishika mshiko wa C, lakini tulishika V. Kwa hiyo nafikiri kwenye somo la kwanza tulishaelekezana namna ya kulishika na endelea hivyo hivyo kuifuatilia. Sasa leo ninakwenda kukutachia namba kwenye gita ya solo. Nitatumia key F. Kwa yule aliyeshika kwenye mshiko wa C atakuwa ameshika hivi, aliyeshika kwenye mshiko wa V atakuwa ameshika hivi, aliyeshika kwenye mshiko wa I atakuwa ameshika hivi. Yote hii tuko kwenye F. Lakini sasa nataka nikutachie namba kwenye key F. Nikigusa hivi, hii itakuwa ni moja. Hii ni moja. Kama kawaida ni hii hapa, hii hapa, hii hapa kama tulivyojifunza kwenye somo la kwanza, lakini tunaongezea tu kamoja aka ka chini unazitouch zote hivi. Aka ka hii ya pili na kwanza kutoka chini unazitouch zote kwa pamoja. Hizi unashika vile vile kama tulivyojifunza. Kwa hiyo nikishika hivyo nakuwa nimeshika moja. Mbili, nashika I. I kama tulivyojifunza I. I hapa. Lakini naongezea moja tu. Naongezea moja hapa kwenye E, badala ya kushika hapa, hii inakuja kushikia hapa hapa kwenye nyuzi namba 4 hii. Naruka kimoja tu cha katikati. Nikishika hapa, hii ni mbili. Sawa? Hii ni mbili. Nahama hivyo hivyo kama nilivyoshika. Nahamia na naruka hiki kimoja nakuja hapa. Nakuja hivi hivi kama nilivyo. Nikija hapa inakuwa ni tatu. Sawa? Shika hivi inakuwa nimeshashika tatu. Vile vile nilivyokuwa nimeshika hapa nimehamia hapa. Inayofuata ni nne. Nne nashika C. Kama nilivyokuwa nimeshika huku. Kwa hiyo nashika hii hapa. Hii ni nne. Tano nahama hivi hivi kama ilivyo. Nahamia hapa. Hii inakuwa nimeshashika tano. Vile vile ninakuwa nimeshika hii C kama nilivyokuwa nimeshika hapa, kama nilivyokuwa nimeshika hapa, na ndio hii hapa inakuwa ni tano. Uone jinsi ilivyo rahisi. Sita, nasogea hapa hapa mbele kwenye hiki hapa hiki. Nasogea hivi nashika hapa kama nilivyokuwa nimeshika hapa na hapa. Nikishika tu hivi tayari nimeshika sita kama nilivyokuwa nimeshika hapa na hapa. Kwa hii inakuwa nimeshika I Alafu hii moja inakuja kwenye nyuzi namba 4 hapa. Nakuwa tayari nimeshika ngapi? Sita. Nakuja tano. Tano hapa paniposhika, nakuja nasogea tu hapa pa mbele, hiki kinahamia hapa. Kinahamia hapa, hiki kinakuja hapa. Kwa hiki kinakuja hapa, hapa nashika V. Kama kawaida huku tunabana zote mbili, hii inakuwa hapa, inakuwa hapa. Kwa hii ni tano. Sawa? Tano, tano. Tano, eh? Umechapia? Tano. Tano. Haya. Tuanzie huku. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sita hii hapa. Saba, nane, sita, saba, sio tano kama vile tulisema mwanzoni. Saba, nane. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Nitakuja hapo, nimekuelekeza ni kushika meja. Hapa zote nashika ni meja kasoro hizi mbili, tatu na sita ndio nimeshika nanilia minor. Nitakuja kukuelekeza namna ya kushika saba ukitaka kushika minor chord. Sasa tumesha kijua hicho kushika namba. Kitu kingine ni kuelekeze kushika key kwa kutumia tu kidole kimoja bila kuhangaika. Kwa mfano tumeisha kule kwenye somo namba 1 niisha kuelekeza kwamba ukishika hivi, hii ni I, si ndio? Kama mtu anayetembea kwenye gita mpaka mtu unakuta anatoka huku mpaka huku, ina maana atafuata misingi, atafuata I, atakuja V, atakuja V tena, atakuja C. Inayofuata hapo tena itakuwa ni I, itakuwa ni I, ataruka moja tena ni I, itakayofuata itakuwa ni V. Hivyo hivyo utaratibu unaendelea. Akitoka V atakayefuata atakuwa ni C, atakuwa ni C, atakayefuata atakuwa ni I, ambaye ndio huyu huku sasa. Sasa wacha nikuelekeze key kwenye gita ya solo. Tutaenda chap chap ili tusiwe mbali sana. Kwa nikishika hivi hapa nilipo ni A, sawa? Nikiruka reli moja nikishika hapa nakuwa nimeshika B. Nikiruka reli moja hapa siruki. B tulisema haina sharp, kumbe kwenye masomo yale yaliyotangulia tulisema B haina sharp. Kwa hapa niko B, kwa hiyo ninapoingia C siruki reli yoyote tena, naingia hapa ni C, si ndio? Kwa B C, nikiruka reli moja hapa inayokuja ni nini hapo? D. D, nikiruka tena reli moja nikija hapa ni nini? E. E tulisema haina sharp, kwa hiyo saizi haturuki. Nikija hapa hii ni F. Nikiruka reli moja nikija hapa ni G. Kwa mtu akikwambia shika A utashika tu. Akikwambia shika B utashika tu. Akikwambia shika C utashika hapo. Akikwambia shika D utajua ni hapa. Akikwambia shika E utajua ni hapa. Akikwambia shika F utajua ni hapa. Akikwambia shika G utajua ni hapa. Kwa sasa kama wewe huwezi kutumia hii mshiko wa kulala, akikwambia tumia shika A, haujui kushika kwa hii, ina maana utafanya hivi hivi, utafanya hivi, utashika hivi. Kwa kama ni hapa basi ni hapa. Kwa hii ni hii hapa. Zote ni A. Lakini kama wewe hujui kushika I, haujui kushika na C, ina maana utaruka hapa, utaruka hapa, utaruka hapa. Utakuwa umeshika V. Kwa aliyeshika hapa ameshika A, aliyeshika hapa ameshika A, aliyeshika hapa ameshika A. Na kuendelea huko mbele. Sawa. Kinachofuata, ukishazijua hizo sasa, nataka nikuelekeze namna ya kuzitumia.
Kwa sababu nilisema solo lazima ujue rhythm. Ukijua rhythm ndio itakufanya sasa uanze kuifafanua. Unapofafanua rhythm ndio manake unafanya solo. Kwa sasa tuanze rhythm. Kwa mfano nataka nipige wimbo wa namba 1 4 1 5 1 4 1 5. Tumesema moja, nikishika tu hivi hii ni moja, au aidha nikishika hivi ni moja, au aidha nikishika hivi ni moja, si ndio? Kwa hiyo nafanya ni 1 4, tena narudi I. Kwa kurudi somo la kwanza, hii nimeshika ni I, hii hapa nimeshika ni V. Nikirudi tena hapa moja, V ya pili itakuja, ina maana nitaruka hii, hii itakuwa hapa, ila itakuwa ni hii nilivyoshika hapa. Kwa hiyo hii inasogea kama ilivyo ni hapa. Kwa hiyo ni hapa, hapa, hapa. Huyo ni anayetumia I kupiga. Lakini yule anayetumia C atapiga hivi, atakuja I hapa, atakuja hapa, atakuja hapa. Kwa nini si wengi wanafanyaga hivi afu wanafanya hivi? Kwa nini sifanye hivi? Nafanya hivi kwa sababu ya vitu vikubwa ambavyo vinakuja mbele. Kwa hiyo zoea, ukitoka hivi hamia na kidole hiki, kwa sababu kuna vitu vitakuhitaji kuvitachi huku kwenye mipigo inayokuja baadaye. Kwa hiyo usizoee kutumia, ukifanya hivi unalazia hapo, tumia hivi, unasogea hiki, unarudi tena hapa, unaruka kimoja, unakuja hapa. Sawa? Huyo anayetumia C. Lakini huyo anayetumia C pia anaweza kupiga kurudi nyuma badala ya kurudi mbele. Anaweza akapiga hivi akarudi kwenye V hapa, akarudi tena C, akaja kwenye V ya hapa. Tumeipata I, tumeipata C. Sasa tunakuja kwa anayetumia V. V anatumia ni hapa. Kwa hiyo ina maana atatumia V, ataanzia hapa C, ataanza V, atakuja C, atakuja tena V, atakuja C hapa. Kwa hiyo ni E imehamia tu kama ilivyo hapa. Ndio uone ilivyo rahisi, yani hii imehamia kama ilivyo. Wakati V ndio hii hapa ambazo tumecheza nazo huku, tumecheza nazo hapa. Kwa hiyo V ni ile ile, haibadiliki. Kwa kama napiga labda Baba wa mbinguni, kwa nitapiga Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hivyo tu. Mwingine anaweza akapiga tu Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wakati wa C atapiga Baba, tunatumia hiki kidole moja, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wakati wa I atatumia Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Sasa utakuja kuziona ukishazijua baadaye hizi kuzipiga, tutaanza kuzichambua. Badala ya kupiga yote yote, tutaanza kuzichambua.